Yeye mwenyewe alisema wawili watatu kwa jina langu mimi ni katikati yao, sio vile? Na Bwana Yesu ni katikati yetu. Hakika Yesu iko pamoja nasi na iko najionyesha kwa mambo kadhaa, kwa miujiza na kwa matendo na kwa neno lako na kwa mabadiliko hakika ambayo iko natujionyesha katikati yetu. Abarikiwe katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Basi kwa leo tunakuwa na somo nzuri, na somo hii itusaidie sababu tulikuwa na tuko hapa, na kabla tuanje hiyo somo, niko naona katikati yetu mgeni. Mgeni utashimama utusalimie kwanza. Shimama usalimie kanisa, mpatie mikro asalimie kanisa. Karibu, Mungu akubariki. Ndiyo, utasema jina lako na mahali unapotoka. Ndiyo.
Jambo kanisa la Bwana.
Jambo.
Mimi ni mgeni na tena hapa tu ndio nyumbani.
Ndiyo. Amina.
Tena safari yaka sana na kule ndio nafaka masiku za mingi mimi nakuwa mpuri.
Ah.
Ndio hapa nani Teturi.
Okay, Teturi. Ah.
Maana nilikuya nikiafaa repo, unajua kazi nayo naombaka tu repo.
Ndiyo.
Mwili nisumbua maana nikiapata dawa.
Eh.
Sasa nenda sikia mwili je, inarudia kule.
Eh. Ah, maana unatumikaka na Andre. Sasa hiyo nasi anakuwa Teturi. Voilà. Ah, okay, endelea kusema, endelea kusema.
Eh, ndio, ndio. Kwa majina nikasereka mtu wa shukuru.
Okay. Oh, shukuru wetu. Ubarikiwe kwa jina la Yesu.
Asante.
Tutakuombea afya itakuwa mzuri kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Asante, asante, merci. Merci shukuru kututembelea siku ya leo. Na leo Mungu alikuwa anapenda kwamba leo utasikia kuneno ya leo. Alafu ukae pale kimi. Ukae, Mungu akubariki. Basi katika somo ya leo tulikuwa napenda tutembee hivi. Kuko hitaji moya hivi. Inaomba wakati kanisa itaisha, sasa tutamaliza leo. Mie Papa Ale, Moise, Andre na Mama Judith na Mathieu tunakuwa na hitaji hapa ya ngoma. Tunapenda dimanche ngoma ifike pale venye nimesema. Sasa ibada inaisha, tunaonana. Tulishaka avase ngoma, tunabakia tuna pesa kidogo. Tena alisema tukifika hata mwanangu tunabakia kidogo tu na anatupatia kuke, tunakuya tutakuwa na nani pole pole. Alafu ibada sasa inaishi. Ngoma ifike hapa Dimash. Sitafika. Sitafika. Ehe. Tunaweza yote katika yeye anayetutia nini? Nguvu. Tunaweza yote katika yeye anayetutia nguvu. Katika somo yetu ya siku ya leo, maana katika juma iliyopita tulikuwa na tuko nazungumzia juu ya utawala unaokuwa na mamlaka, na tukasema kwamba mtu yoyote aliyeamini Yesu Kristo yeye ni mtawala na amepewa mamlaka ya kutawala. Na tukasema kwamba sasa mtu hawezi tawala na hayajua kama atatawala nini. Tukasema mtawala ni mtu yule ambaye anaweza tawala mbingu, anatawala kudunia, anatawala na kuzimu. Maana Yesu yeye ndio Mungu wetu na utawala wake anatawala mbinguni, duniani, hata kunini? Kuzimu. Na tukasema mtoto wa Mungu ama Mkristo yule ambaye ameamini Yesu ni sharti akuwe na connaissance, anafikaka mbingu, anashuka kudunia, esprit zote za hapa muanga anazijua, anazitawala, anapigana nazo, zenye zinatembea kwa udongo anapigana nazo, hata za kule kuzimu. Mtoto wa Mungu anapata fika kule kuzimu kwa imani, anaenda pigana na shetani na mapepo zake. Haleluya, haleluya. Na ile ndio jambo ambalo tulikuwa tuko nazungumzia katika juma iliyopita. Sasa kunakuwa kitu kimoja ambayo tunapenda tuzungumzie kwa siku ya leo, maana watu wa mingi venye viko na kia somea hapa ba mingi viko mconfusion, na tunapenda ile confusion tuitoshi. Tunapenda tujue kama hapa tuko kucha wapi. Tunapenda tujue kama juu ya nini tunafika hapa kujisoma. Kwa mingi walikuwa natusikia tuko na ubiri huko mvile, tunasema yale ni nani ya shetani. Kwa watu wanakosa kama tunakia namna gani, lakini kwa kifupi tunapenda tuwaambie kwamba hatuko hapa shukukuya fungula, nisijue kama ni chanjo kama ni supermarché hapa, hapana. Lakini tuko hapa shukukuya hubiri Yesu wa kweli.
Amen.
Yaani wengine wanapasha sema Yesu, lakini sisi tunaona hawaseme Yesu wa nini?
Amen.
Wa kweli. Maana Yesu alisema si wote wanaosema nini? Bwana Bwana ndiyo watakaoingia katika ufalme wa nini? Wa Mungu, bali wale watakaofanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sasa mapenzi ya Baba ndio ya wapi? Mapenzi ya Baba mu Jean chapitre 6 verset 40 47 vers là. Yesu anasema mapenzi ya Baba ni kumwamini yeye ambaye alitumwa, yaani Yesu Kristo. Hiyo ndiyo mapenzi ya Baba. Mapenzi ya Baba ni kuenda kulingana na neno ya Mungu. Maana Yesu alisema mu Yohane 12 mstari wa 40, akasema na watu watahukumiwa sababu ya neno walilosikia. Yaani neno, watu watahukumiwa kwa neno ambao walisikiaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio tukaendelea kusema kwamba sie wakati tuko hapa tulikuwa tuko napita pita huku mumugine tunahubiri, kila mtu mwenye iko mjisomo cha kuhubiri kwamba mtu aliye donge mwenye iko mjisomo cha kusema kwamba mtu anabatiziwaka kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tukasema iko mkanisa ya shetani. Vile ndio tunasemaka. Tukasema kila mtu alibatizwaka na ngali mtoto mdogo akikufa sasa anaenda kwa shetani. Maneno mingi ilikuwa tunasemaka. Tukasema kwamba mtu kanisa mwenye iko mkanisa kusema kwamba Mungu ni utatu, ajue kwamba iko mkanisa ya nani? Ya shetani. Tunaambiaka watu vile paske tunaposoma Biblia vile vyote vyenye tuko na atake havitokani na kichwa zetu, hapana, lakini vinatokana na maandiko matakatifu. Kuna kwa maneno mengi ambayo tunapigana nayo. Sasa ya kusema nini? Tunasema kwamba msie, Biblia inasema kwamba Yesu anasema yoyote aliyemwamini ana uzima wa nini? Wa milele. Tunaposoma Biblia tunakuta kwamba wote wenye wanaamini Yesu wanakuwa na uzima wa milele. Maana ya uzima wa milele ni kitu kenye hakina mwisho. Sasa kuna kuwa wengine wakati wanatuinterprete mubaya, wakati wanasikia niko nahubiri kwamba Mkristo yoyote akiamini Yesu ana uzima wa milele, wengine wanataka tuinterprete mubaya kusema kwamba manake wewe unataka sema ke Mkristo anaweza ishi jinsi anapenda. Mena sie ujibu yetu tunawapatia, tunasema hakuna mtu kwa hii dunia mwenye anaishi jinsi anapenda. Kwa hii dunia hutapata mtu wa kuishi jinsi anapenda. Muangalie tu bien. Juu mimi ningekuwa napenda, kumbe sai, kumbe mimi ndio president de la République. Ninapenda na sai nikuwe president de la République sai. Ninapenda vile. Ninapenda sai nikuwe malaika nianze ruka mwanga nisitakuwa naonekana. Ninapenda vile. Ninapenda sai watu wote wenye wiko nasikia sai waache wenye wiko nafaa wote wanisikie. Eske vitawezekana? Yaani kudunia hakuna mtu mwenye anaweza ishi jinsi anafanya nini? Anapenda. Lakini mwanadamu kudunia iko na nguvu ndani yake, wala nguvu za shetani, wala nguvu za nani? Za Mungu. Na zile nguvu ndio zinamtumaka afanye vyovyote venye atafanya.
Amen. Wazi Baba.
Bwana Yesu asifiwe sana. So, watu wa mingi wakati wanasikia tunahubiri kwamba Mkristo akiamini Yesu ana uzima wa milele, wanasema manake yule anahubiriaka neema yenye mtu anaweza kufanya n'importe quoi. Wewe unaweza fanya hii n'importe quoi. No, haiko vile. Kuna injili ya kuhubiri kuamini Yesu. Wakati mtu ameamini Yesu ana uzima wa milele. Na sasa huyu mwenye ameamini Yesu, yaani Mkristo, anakuwa pia na mwenendo. Kuko mafundisho pia ya mwenendo ya Mkristo. Ana uzima wa milele, sawa? Lakini pia ana mwenendo ya Ukristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano, unaenda andikisha mtoto kwa masomo. Wakati wamemwandika kule kwa masomo, wamempatia place ambayo atakuwa mkatili manebe. Sasa atakuwa mule deja ushamuzia uniforme, ushamuzia mabuku, makaye vyote. Deja wamemjua kisi amekuwa mwanafunzi wa nani? Wa pale. Sasa deki amekuwa mwanafunzi wa pale, ile masomo ya pale iko na viendero wako. Iko na wanaita reglement d'ordre intérieur. Na mtoto wa Mungu wakati ameamini Yesu, Biblia inasema kule mbingu wamemwandika Amekuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Sasa huyu mwana wa Mungu katika kukua mnyumba ya Mungu, mule mnyumba ya Mungu Mungu pia na biene wako. Anasema we Mkristo hautavuta bangi. We mdada wa Mkristo hautavala mashenete. We mama wa Mkristo hautasukiwa manyele. We baba wa Mkristo hautakuwa mumbaraga. We baba wa Mkristo utakuwa nalipa moja ya kumi. Wewe Mkristo udonge uko miendero wako vya watoto wa Mungu. Vile kuko miendero wako vya watoto wa Mungu wanaweza endea. Vile jo kisomo chinakuwa. Jo sasa sie tunakuwa na wakati mtu ameamini. Ameamini Yesu anakuwa na uzima wa milele. Huyu mtu kitu kia kwanza cha kuonesha kwamba kweli kweli ameamini Yesu, cha kwanza ni sasa ngapi? Cha kwanza cha kuonesha kweli kweli kwamba Yesu amekuokoa. Umo mtisomo hautatuwaye, hautatudemba. Cha kwanza cha kuonesha ni kuwa na woga wa Mungu.
Wewe. Amen.
Woga wa Mungu ndio kitu kenye sie tunaendelea kako. Pourquoi? Yesu amekuokoa. Yesu amekutosha mumavi. Yesu amekutosha vitu mbalimbali. Yesu amekutosha kule kwenye umepotea. Anakuja anakupatia uzima yake kwa bure. Sana kupatia uzima yake kwa bure, anakulinda mchana na usiku, anakupatia chochote. Acte de reconnaissance yenye mtoto wa Mungu anapasha kuwa nayo ni kuogopa Mungu. Na ndio maana Biblia inasema la crainte de l'Éternel c'est le commencement de l'intelligence.
Chance.
Uoga wa Mungu ni mwanzo wa nini? Wa akili.
Waki.
Akili.
Okay, kitu cha kwanza, ninarudilia, kitu cha kwanza cha kuonesha kama kweli kweli umeamini Yesu, umeitika Yesu. Sie hatuonake vingine, na bado tunaanza uoga wa nani? Wa Mungu. Mtu wa kuogopa Mungu ni mtu mwenye anajua kwamba Yesu ni baba yake na Yesu amemtosha mbali, na Yesu kama amemtosha mbali, hautaitika utendee tena baba yako ya mbaya. Baba yako anakuzala, anakuzia, anakusomesha, amekukomalisha, anakupatia nyumba, anakupatia kitu chochote. Tena ule baba yako anasikia ke hivyo baba yako ulienda ongea na makriminele ke bakuya uwa baba yako. Baba yako atakuona namna gani? Atakusema kwamba huyu mtoto donge hanipendi. Na si wakati tumeamini Yesu, Yesu amejitoa kwetu, ametuokoa, tumehesabiwa kuwa na haki, tumesafishwa, tumeoshwa, tumekuwa wana wa Mungu. Kitu ambacho Yesu anatuita, anatuambia tutembee kulingana na woga wa nani? Wa Mungu. Tukamate kitabu pale cha tutasoma leo nani? Andre, mkamate vitabu mbio mbio au kufilme unaweza patia hata shukuru afilme nani Mathieu msome Biblia. Tunakamata kitabu Andre, ukamate kitabu kia Nombre chapitre 21 verset 5 à 7. Ninataka hubiri sa haraka haraka. Kamata Biblia Swahili na wewe usome. Kamate kitabu kile kia Mezali. Mezali chapitre 8 verset 13. Wewe utakamata kitabu kule, kitabu kia Nombre chapitre 21 verset 5 à 7. Tunasoma pale, tunataka zungumzia leo juu ya woga wa nani? Woga wa nani ye?
Wa Mungu.
Woga wa pastor eh?
Hapana.
Woga wa evangeliste eh? Woga wa bwanako? Woga wa mtoto wako?
Hapana.
Woga wa nani?
Wa Mungu.
Woga wa Mungu. Okay. Sasa tuangalie kama woga wa Mungu ni nini. Tukamate kitabu kwanza, tunaanzia mkitabu cha Mezali. Nikamatie Mezali. Mezali chapitre 8 verset 13. Inasomeka nini? Haraka haraka.
Inasomeka hivi: kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Oui, kumcha Bwana ni kuchukia nini?
Uovu.
Yaani wakati tumeingia ndani ya Yesu, aseme tu nani na woga wa nani? Wa Mungu. Na ile woga wa Mungu ni nini? Mwaisraeli wanasema kuogopa Bwana ni kuchukia uovu. Yaani vyote vyenye unakuta utoka na unafanyaka na hawe ingia mu Yesu. Kitu cha kuonesha kwamba umeokoka kweli kweli, umekuja ndani ya Yesu, Cha kwanza ni kuchukia. Kupenda, kupenda, kupenda,
Kuchukia. Hapana.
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 kupenda.
Hapana.
Sasa ulikuwa uko kule, sasa ulikuwa unasharatika kule, iwa sio kale ka bwanangu kufotote. Okay, ulikuwa unafurahi ka bwana nako nimekakumbuka, acha tena kwanza nikaite try. Alo, alo, uko wapi? Uko wapi? Haiko ile, wewe ungali napenda ile maovu yenye ulikuwa kama. Lakini mtu mwenye ameandika Yesu wakati anaona vile vya zamani anafanya nini? Anachukia.
Amen.
Juu vilikuwa vibaya, vilitaka kuingiza katika mambo maisha mabaya. Na ndio maana Biblia inasema kuogopa Bwana, woga wa Bwana ni kuchukia nini? Ubaya. Kama uko humu, dhambi yoyote nyongani ulikuwa unafanyika zamani na ungali nayo mpaka sasa hii, unaikutaka ufurahi, unafurahi, unafurahi, unacheka, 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 anakwambia sasa hii hauyakuwa na woga wa Bwana. Woga wa Mungu ni kuchukia nini? Ubaya, uovu, uovu.
Amen.
Wazi baba.
Mawazo yako yote yenye unakuwaka nayo, kama unakuwa nawaza tu kuiba, uko nawaza tu kuiba, uko nawaza kuiba, uti nilibaka na ekra, nilibaka na nini, nilibaka na nini, nilibaka na nini. Wakati uko nawaza vile muvile vimawazo vyako, nakwambia kweli kweli tena kweli, hauyakuwa na woga wa Bwana. Sio na waza kwa nilibaka na kesho tena naenda iba kuku pale, na kesho tena naenda iba tena ekra, tena fungula pale. Okay, vile vya zamani ungali unavifurahia, na ile inakuwa consequence. Si tive unapenda utoke mzambi fulani, unapenda uachane na dhambi fulani, kama hauyaichukia, kama hauyaichukia itaendelea tu kukureklame.
Amen.
Kama huya ona frere, ona kaka, dada, kama huyachukia kama ule mbaraga, ukiangalia kwenye mbaraga umenifikiza. Kama huyaka kuchukia, kama huyaka kuchukia, hauyakuwa na woga wa Mungu. Woga wa Mungu ni kuchukia uovu. Alama ya kwanza yenye si hapa tunaonaka kwamba mtu aliamini Yesu ni wakati mtu anafanya nini? Anaogopa Mungu mwenye alimuokoa. Na woga ni nini? Ni kuchukia maovu yote.
Amen.
Cleanse. Ndio maana siku ya leo, somo ya asubuhi ya leo, tunataka kuzungumzia juu wa woga wa Mungu. Woga wa nini? Wa Mungu.
Wa Mungu.
La crainte de l'Éternel. Woga wa Mungu. Tumeleta definition nasema woga wa Mungu ni nini? Ni kuchukia uovu. Ile ndio wanaita woga wa nini? Wa Mungu. Usikie unatondimilia hapa, mimi si tuko na uzima wa milele. Uzima wa milele haishake, ndio. Uzima wa milele haishake, lakini sasa maisha yako ni ya namna gani? Basi kenye kitaonyesha kwamba kweli kweli uliamini Yesu ni kuchukia, ni kuwa na woga wa Mungu. Na woga wa Mungu ni nini? Ni kuogopa na kuchukia uovu wote. Ile ndio wanaita woga wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Tunakataa wa Kristo wenye kuko mtakuwa nakuya hapa, Mungu anakuya soma, mimi kumbe na Mungu na mbomba. Eh? Uko na mbomba. Oh, niwacha kule mkatibu anasema, kule mwingine anasema, pombe haiko dhambi. Hii Biblia kama unaijua. Ndio maana kesho watumishi mwenye anapenda tutakuwa tutalala hapa usiku mu étude biblique. Kesho. Lindi tutalala hapa étude biblique. Hii Biblia kwa mwenye haijue inaweza kuanguraje kitu. Inasema kunywa, ulewe, utapike mpaka wakie kukamata na ujikoyole kwa Biblia vile, sawa? Sasa wewe mwenye hauna akili, eti leo Biblia imefanya nini? Imesema. Bo, sasa utakuwa vile unakunywa na leo unatapika. Consequence itakuwa ya nani? Unaweza itakuwa ya Mungu. Nilisoma hapa kitabu cha Hosea chapitre 1. Huko kwenye Mungu anarévéler, anasema Hosea kama aende kama kwa mbaraka fulani. Bo, sasa utaenda kwa mbaraka. Watu wameweka jua. Sisi tunajua donc mtu asikuwa Biblia inaweza kuautoriser kitu fulani, wiki kingine kumbe iko naona kama uko moroho ya namna gani?
Amen.
Ndio maana mimi niko hapa. Naweza kuambia kule mimi naita mlevi kuya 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 kuya.
Sasa unafika hapa, Paulo anasema mu Corinthiens chapitre 11 verset 3, munifate mimi kama ninavyofuata Kristo.
Amen.
Kama unakuja hapo uko mlevi, mimi sikunyake pombe. Je ne bois pas. Uko mlevi, umefika mai mlango, achana na ile mapepo ya ulevi.
Amen.
Useme utakuwa kia haleluya humu, na niko nahubiri hapo, haleluya ti. Amena, na unapiga pale kachipaka pale. Amina, amina. Unashokea na chichi la muda ile chiko pale cha mabega chiko pale pembeni. Unaendelea vile, tunakuona uko na hali ya vile otende tunakutia dehors. Parce que ujue ni huko wangu. Unanifuata kama vile ninavyofuata nani? Kristo.
Amen.
Mimi sikunyake pombe. Sikunyake pombe jamais. Woga wa Mungu ni nini? Woga wa Mungu ni kuchukia nini? Uovu. C'est ça, crainte de l'Éternel. Nikamatie Nombre. Nombre chapitre 21, verset 5 à 7. André, chap chap chap. Msome mbio mbio. Tunaenda nayo mbio mbio. Nombre. Hesabu. Hesabu chapitre 21, verset 5 à 7.
21 verset.
5 à 7 inasomeka nini? Haraka haraka. Nani na Matia tafute Psaume chapitre 2 verset 11. Psaume 2 11. Nombre chapitre 21 verset 7. Mshimame kwanza, mshimame kwanza, mshimame kwanza, mshimame kwanza. Nombre chapitre 21 verset 5 à 7. Ndio, na wewe utafute Psaume chapitre 2 verset 11. Inasomeka nini?
Nombre chapitre 21, verset 5 à 7.
Oui.
Et parla contre Dieu et contre Moïse.
Le peuple parla contre Dieu et contre Moïse. Oui.
Pourquoi nous avez-vous fait monter hors d'Égypte pour que nous mourions dans le désert?
Oui.
Car il n'y a point de pain et il n'y a point d'eau.
Il n'y a pas de pain et il n'y a pas d'eau. Oui.
Et notre âme est dégoûtée de cette misérable nourriture.
Aha, verset 7.
Alors l'Éternel envoya contre le peuple des serpents brûlants.
Voilà. Aha, et Dieu, oui, les serpents brûlants.
Alors l'Éternel envoya
Et Dieu, l'Éternel envoya contre le peuple, le quoi?
contre le peuple des serpents, Le peuple, les serpents brûlants,
Les serpents brûlants. Verset 7.
Et mordirent le peuple.
Et mordirent le peuple.
Il mourut beaucoup Déjà en Israël.
Et il mourut beaucoup. Unaweza achia pale. Ikala kwanza. Biblia inasema hapa, tunaona hapa watoto wa Israeli, Mungu amewatosha Misri, sawa? Amewatosha mbutumwa wa nani? Wa Farao. Sasa amewatosha mbutumwa wa Farao. Biblia inasema sasa wakati wameokolewa na ule mtumwa wa Farao, Mungu akawapatia mtumishi, na ule mtumishi aliitwa Musa. Musa ndio alikuwa yuko na waongozi. Iko ikafika wakati hawa watoto wa Israeli, ijapokuwa Mungu amewatosha mbutumwa kule, lakini sasa walikuwa wanatembea na Musa. Biblia inasema wakanungunikia Musa. Musa akataka waonesha njia, akasema mushikale, kila mtu abakie muimani yenye iko naye kuhusu Mungu mwenye ametutosha Misri. Biblia inasema wakanungunikia Musa. Aseme wakanungunikia Musa mpaka wakaambia Musa, sema Musa, umetutosha Misri, umetutosha kule kwa shetani, tena unatufikiza tena huku. Roho watu wenye wanakuwa mwili namna gani? Leo umefika mjesomi kwa leo unaweza wati depende lingeliaka mjesomo siakapata mana kitu, siakapata mana kitu, siakapata mana kitu, wapi na rudilia nyuma. Ona nyewe wenye mmefika hapa, napenda niambie watu kweli, kisi mmefika hapa, c'est le plan de Dieu, ni mpango ya Mungu. Mvumilie, kuwa Mungu haitaki mtu bure.
Amen.
Wakati umekuwa kwa maneno ya Mungu, jua kwamba iyaye pla kuko kitu yenye Mungu ashaka kutayarishia chiko mbele. Watoto wa Israeli wakanungunikia Musa, aseme saa Mungu tu, ijapokuwa walishaka kuokolewa kule, ile kuokolewa yao kule haitoshe, haitoshe kule. Meviko huku msafari. Sasa biko na msafari, wakakatala kusikia vya mtumishi. Sasa wanakatala kusikia vya mtumishi wa Mungu.
Biblia inasema wakanungunika, na sawa walinungunika, Mungu akawaletea manyoka, aseme manyoka za moto, les serpents brûlants. Donc nyoka ilikuwa inakugusa pa unakufa, pa unakufa, pa. Tatizo ilikuwa nini? Kunungunikia mtumishi, kutokuwa na oga ya Mungu. Walikatala kuogopa Mungu, hawakukuwa na oga. Mungu akawatumia pigo. Wakati uko mtoto wa Mungu unaingia ndani ya Yesu Kristo, hausikie parole de Dieu, hauenenda kulingana na jinsi neno ya Mungu inaenda, ngojea mapigo. Biblia inasema manyoka zilikuwa zikawalumaluma, les serpents brûlants badi, manyoka zikawakula. Bamingi leo wanafikua kwa manyoka, manyoka za magonjwa, tatizo kutokusikia Mungu, manyoka za majaribu, manyoka za vitisho, matatizo unapitia, kumbe ni manyoka zenye Mungu iko na kupiga juu usiki yake. Oga ya Mungu. Watoto wa Israeli Mungu ashawatosha kule Misri. Mimi tena wanakuwa wanapigiwe manyoka zilibakula, Biblia inasema walikufa ovyo ovyo. Ona nikwambie, ona. Umeamini Yesu. Umeamini Yesu una uzima wa milele, sawa? Mungu kukuua haisemi kitu. Hauko kitu mbele ya Mungu. Tie rien. Tuko na cha kiburi. Kiburi. Wanakuambia maneno ya Mungu, wewe hauelewe, hauendeke. Tuko na cha kiburi. Mungu kukupiga, Mungu kukupatia magonjwa ya nguvu, haisemi kitu. Mungu kukuua haisemi kitu. Biblia inasema woga wa Mungu ni kuwa na nini? Ni kuchukia uovu wote. Baba, baba, mama, popote kwenye mtapitaka, uoga wa Mungu. Kwa hiyo utaonaka hii ni maobei, hii ni uovu. Hapa ni watu wiko na tonga. Na wewe mtoto wa Mungu kama kwenye watu wiko na tonga na wewe ache kwanza mimi nasemaka tu naona mtoto wa Mungu anapata tonga kushinda na mpagani. Niliangalia dada moja hivi kwa mitandao ambaye alibatizwa mlisomo vya wanadini kule, sasa alibatizwa mopa. Kumbe yeye anasharatika kwa telefoni, anatosha manguo zake anakuwa uchi. Anazituma kwa mitandao. Oga ya Mungu uko wapi? Mwili yako na expose. Comment ça veut dire wewe mwenye umeokolewa na Yesu, iba wewe unaenda uza mwana wa minishi pepie, ndio unaonyesha wewe ngapi yako barabara, unavitia mbei. Ndio unakuwa sasa kwanga ya eshantio. Unajua kwanga ya eshantio, bwana amenyeka kadogo hivi. Na ndio kwa maana kaonyesha tu hivi. Bafie wakuonesha mamili zao wanakuwa na viko siri na hapo peke. Mfio wa kujiheshimia mwenye anajua kisa teteka mnyumba anavishaka mwili yake donge basione hata na form ya mwili yake anawekea bwana yake.
Wazi wazi.
Oga ya Mungu iko wapi? Psaume chapitre 2 verset 11, chap chap. Na wale tafutie Psaume Proverbe chapitre 1 verset 7 André, wewe usome Psaume chapitre 2 verset 11. Mbio mbio. Ndio inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui.
Mutumikieni Bwana kwa kicho.
Mezali.
Shangilieni, Shangilieni, shangilieni kwa kutetemeka.
Okay, ndio. Aseme wakati tuko natumikia Yesu, mama Jilite, tumefika mu maneno ya Mungu badii. Mekujua kwamba hii wokovu yenye tuko nayo, mtu anakupatia sema uzima wa milele, Yesu anakuwa buje juu yako. Hivyo tunamrudishia mabaya. Yeye anatuonesha mema, tunamrudishia kwa nini mabaya. Aseme tusikuwe kama watu kama wale, lakini tuwe watu wa kutetemeka. Ogopa Mungu mwenye alikuokoa. C'est le Seigneur Jésus. Yesu alimwaga damu yake juu yako na juu yangu. Ogopa Mungu, tetemeka, paske ule Mungu yeye kukupiga ayombe, kukuharibu ayombe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Mezali chapitre 1 verset 7 inasomeka nini? Oui, inasomeka nini? Naweka manda Psaume chapitre 24 verset 4. Chapitre Proverbe chapitre 22 verset 4. Wewe usome pale kwenye nishasema. 1 inasomeka nini?
Proverbe chapitre 1, verset 7.
Verset 7. Oui.
La crainte de l'Éternel est le commencement de la science.
Aha, unasikia? Aseme kuogopa Mungu ni mwanzo wa maarifa. Baba unasikia? Nilisema cha kwanza cha kuonesha jinsi mtu ameamini Yesu ni nini? Ni nini? Uoga wa uovu. Kuchukia nini? Uovu. Ndio maana Biblia inasema kuogopa Bwana ni mwanzo wa maarifa. Au Biblia inasema taifa inapotea kwa kukosa nini? Maarifa. Na kitu cha kuonyesha kwanza kwa uko na maarifa cha kwanza ni kuchukia uovu.
Les insensés méprisent la sagesse et l'instruction.
Aseme wale wakaidi wanakatalaka na mafundisho, wanamwambia kitu wanaenda fanyiriria. Wakaidi ndio watu wenye viko moyo ya jiwe, wa hypocrite, les insensés, ba insensés, wakaidi wenye hata umwambie nini donge iko moliji iko usa chikere. Ona chikere. Chikere chinakuwa mumai. Chiko mule chiko mumai na kweli esase ni chikere. Ni iko sa chikere. Mai kazi yake ni kusafisha kila mtu akuwe safi. Menda safisha chikere. Hii. Chikere hata ukisafisha china yala kwa mandunuko za mingi. China yala kwa mabuto za tro. Donc chikere acho mai haichambiake kitu. Chikere anati mai iko tu mule na angara. Na chiko mule iko chinatosha sauti. Oh, oh, oh. Donc na watu wa mingi biko mtisomo hawashanjake. Mimi nawaambia kweli. Biblia inasema kuogopa Mungu d'abord ndio chanzo cha kukua na akili. Ninamwambia kweli frères et sœurs, aussi longtemps tutakuwa na kuya hapa na hatuna crainte ya Mungu, tutakuwa na tuko poteza hapa bure. Wakati ukapenda kuwa mtoto wa Mungu wa pie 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 pie, jifanye yuma. Hii dunia inachamuka sana, jifanye yuma. Wakuita we yuma. We na uende mgrupe ya Bambaraga, na uende mgrupe ya Walevi. Wakuita omwe yuma. Omwe yuma.
Amen.
Omwe wasema seme ha Gracia ni kwa haiko. Omwe wakuite ke uko yuma. Wewe wanaanza kukuta kwenda sema ah, lakini wewe uko tu chipumbavu ba utembe yake hata tu unakuwa unajifungia kwenu. Kutokutembea kwa kusema seme nimekosa wa kutembelea. Mimi ndezi bakia kwangu. Mimi naambia hawa watu bwana, nabakia kwangu mimi sio kisha nenda lala. Unaanza na kwa kutembelea. Niko kwangu. Sipendi maprobleme nani na watu. Wakuletea probleme analetea wakose hapa usome mie kwangu kinyi. Mwa hii dunia kama ujifanye yuma, hautafikia kwa baraka zako. Nakwambia. Hii dunia inachamuka sana. Ha? Watu wamekuwa hivi na mie hivi. Watu wameleta modele ya hivi na mie modele ya vile. Watu wamevala hivi na mie vile. Na unaona wamama wenye waokoke juu tu wa modele zishafika mnyumba mwingine na mie kama wewe nitengenezea hii modele. Mama anaanza vimba sababu kati vraiment modele yenye itakuwa inapita mimi unaanza vimba. Tunabebewa wapi? Ni kama ile andiko pale nasomeka nini? Proverbe 24 nasomeka nini?
Psaume 22.
Proverbe 24. André kamata Proverbe chapitre 23 verset Proverbe chapitre 23 verset 17. Wewe kamata chapitre Matthieu Proverbe chapitre 22 verset 4. Inasomeka nini?
Inasomeka hivi:
Oui.
Thawabu ya unyenyekevu,
Kunyenyekea ama kumcha Mungu ndio ama kuogopa Mungu.
Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri
Aha. Aseme wakati mtu anaogopa Mungu, kumcha Bwana ni utajiri na heshima,
na heshima, nayo ni uzima.
Nayo ni nini?
Uzima.
Aseme ile kuogopa Mungu tu ile. Fanya kazi unaogopa Mungu. Tembea na marafiki unaogopa Mungu. Fanya vyote viko na uko unaogopa Mungu. Aseme ile ni utajiri, ni heshima na mali na uzima.
Amen.
Kukuwa tajiri haiko kuwa anakuwa na frappe tu watu. Unabafrappe Unabakula kwa mazero senge, unapata kula mara mama, unakula mama mazero senge, ile Biblia inasema wakati umekuwa na mcha Mungu pale, Biblia inasema iko koma sema ya utajiri. Utajiri ndio Mungu. Ndio ile mama, Mungu anasema nini? Imagine sasa somo yenye tulisoma hapa vendredi. Somo ilisema nini mama ale? Ikasema kwa udongo wako, matunda ya udongo yako, yule anayestahili kukula tunda ya kwanza ya udongo, donge omukama owe chitaka. C'est le Seigneur Jésus.
Amen.
Wakati unakomalisha kitu usichikule sema bo, nina kula aje basi nikuoka na wewe kule kule. Ha, hapana. Mukama wa udongo c'est Dieu. Na Mungu anasema chochote utapata mu udongo kama uko nao hatuobilishake. Kama uko na uoga wa nani?
Wa Mungu.
Kama uko na uoga wa nani?
Wa Mungu.
Kama uko na uoga wa Mungu utasema hii ni ya Mungu. Na Biblia inasema kitu cha kupaniwa vile bila kusukuma wewe peke peke umejua iseme hii kabisa ni droit ya Mungu. Biblia inasema kile kitu kinapitika kama baraka. Na watu wa mingi hatubarikiweke paske tunakuwa nasukumiwa. Kama hawakwambia, hauya jamii. Ndio. Inasomeka nini frère?
Proverbe chapitre 23, verset 17.
Verset 17 inasomeka nini? Oui.
Que ton cœur n'envie point le pécheur.
Aseme roho yako isitamani kutembea na wenye dhambi. Soma mwa Biblia Mathieu. Inasomeka ni oui André, vas-y. Que ton cœur, que ton cœur
Que ton cœur n'envie point le pécheur.
n'envie point le péché. Roho yako mama, wewe mtoto wa Mungu, ogopa sana mtu mwenye yuko natenga kukutia mzambi. Kama utakuwa mwe mama, ndio utapata mtu mwenye yuko anapenda kutia mzambi. Jua jinsi yule anapenda kutia, akutie mkofri na Mungu. Kwanza wewe mwenyewe ushajua mkono ya Mungu. Ushajua kwamba Mungu ni nani. Ulishatubu na umebatizwa kwa jina la Yesu. Enda fanya erreur, utapata, utapigiwa fimbo. Mungu atakunyorosha pia. Nisikia dada mmoja hivi ambaye alibatiziwa hapa, mema alifika kule wana nani wanyele, na rusawa tu walimusuka kama wakaenda jipika kama kuukuta. Sasa Mungu anapiga maneno tunasemaka hapa, kama tuitia hatuitie kwa tendo. Tunaenda kwa nafanyiriria. Si watoto wa Mungu. Uko humu numéro ya mtu na fulani iko mtelefoni yako, iko naambia sasa uti sawa, sawa niko nakusikia, tutaonana sasa somo kitaisha. Na huko mtisomo, na huko mtisomo, huko numéro ya dada, umeshaongea nayo unasema tutaonana sasa kisomo kitaisha. Na huko humu. Na huko humu. Deja na huko na message unaziweka pale. Utingoja tutaongea na wewe kisomo kitaisha. Na huko humu mtisomo. Frères et sœurs, ninawaambia kweli, kama tutaendelea na Yesu, hatuna ile oga ya Mungu. Nasema basi Mungu atatupiga. Tuachane na vituruturu. Woga wa Mungu ni kuchukia maovu. Andre, vas-y frère.
Mais qu'il ait toujours la crainte de l'Éternel.
Usitembee na mtu mwenye aogope Mungu. Unakuta baba kule unaanza kuambia tai ba mama. Uko na wewe. Mama biko kwenye wajiheshimie. Ogopa sana mtu mwenye iko na mpango wa kutia mzambi. Ogopa sana. Yule anataka penda ukue ako free na Mungu. Ndio maana mtoto wa Mungu akuoke na marafiki wenye hawajue Mungu. Ba Français wanasema les oiseaux de même plumage volent ensemble. Mkristo anatembea na Mkristo. Mpagani anatembea na Mkristo. Anatembea na mpagani. Kuku inatembea na kuku. Mbuzi inatembea na mbuzi. Hautaonaka ng'ombe hata siku moja inatembea na ng'ombe. Mbona marafiki wa namna gani wewe? Nami ninaokoka tu nakuwa natembea na baba baraka vile niko na wahubiri. Wewe, utaona wahubiri wewe. Utakuwa umekuwa Yesu, umekuwa Yesu. Utaona unatembea na mabaraka wewe. Na kwenda waambia tu chima chima, toka kule wewe. Ha?
Amen.
Mkristo anatembea na Mkristo. Marafiki wabaya, ndio maana Biblia inasema le mauvaise compagnie. Ha? Marafiki wabaya wanauaka pia. Kama ulikuwa kana hoka ya kunywa pombe, tembea na mwenye kwa kunywa pombe, utakunywa pombe tu. Ulikuwa kana hauya sharatika. Kama hauya sasa unatembea na wakusharatika na utasharatika tu. Unakuwa na wamama wenye washatoka marujuba bao. Eh? Wakakuwa rafiki yako na wewe. Unaona inaanza kuambia na wewe mwanaume nani mwanaume mwanaume mwanaume.
Jikalangie usisomane kanaume. Eh? Na wewe mama unasikia tu wewe anaje fika kunyumba sana, fika kunyumba. Deja maniere yake ya kusema inaanza badilika. Unamwambia hivi, ha. Naona kwa mikono. Nifulie, ha. Na madie kunyumba ni usaidizi, ni kusaidiana eh. Eh? Acha pata marafiki wa mbaya.
C'est la parole.
Ule bwanako ule. Aseme unaona ule bwanako ule. Ule bwanako hivi. Wanakupatia mapla, wewe uko unajifanya tu hivi na hivi na hivi na hivi. Ushapata virafiki vyenye vinayakama mapepo.
Amen.
Mtu anakuwa na marafiki wa kuokoka. Tuangalie sasa, eske mkisomo cha kwanza chenye Yesu aliacha Actes des Apôtres chapitre 2 verset 42 à 43. Tuangalie eske mkisomo cha Yesu, eske watu walikuwa wanaogopa Mungu? Matendo ya Mitume chapitre 42 verset yake 42. Actes des Apôtres chapitre 2. Watu wa vile mnawakamata wale na mnawatia kufimbo. Biblia inasema fimbo ni mgongoni wa mtu gani?
Na mpumbafu.
Si mpumbavu ndio anasema Mungu haiko. Inakiwa anasumbua pale wajeni mnamkamata ici le fouet. Okay, tunakamata Actes des Apôtres chapitre 2 verset 42 à 43. Inasomeka nini, frère?
Verset 42 à 43.
Oui, inasomeka nini? Tuangalie mkisomo cha kwanza vilikuwa kana namna gani? Eske mlikuwa kaoga ya Mungu ndio?
Inasomeka hivi.
Oui, frère.
Inasomeka hivi.
Aha.
Walikuwa wakidumu katika mafundisho ya mitume
Katika kisomo cha kwanza cha Yesu, msikie bien, walikuwa wakidumu katika nini? Mafundisho ya mitume, eh?
na katika ushirika
Walikuwa katika ushirika,
na katika kuvunja mkate
walikuwa wakivunja mkate pamoja, Eh?
na kuomba. Na kuomba.
Na kuomba. Endelesha 43.
Basi basi woga
Aha. Aha. Basi woga
uliingia kila mtu.
Kila mtu aliingia mwanini?
Woga.
Kila mtu aliingia mwanini?
Woga.
Mimi nisikia, mimi nisikia. Kila mtu aliingia mwanini?
Woga.
Kila mtu aliingia mwanini?
Woga.
Na woga ni nini?
Kuchukia
Kia nini?
Uovu.
Hapo maana kila mtu aliingia mwoga, kila mtu alichukia, alikuwa kwa hali ya kuchukia nini?
Uovu.
Mkanisa ya nani?
Ya kwanza.
Kanisa ya nani?
Ya Yesu.
Ya kwanza ya mitume walisoma ile verse 43, kila mtu asikie. Kila mtu asikie. Hali ya kisomo cha Yesu njoo ile ndio.
Walikuwa wakidumu katika mafundisho ya mitume na katika ushirika na katika kuvunja mkate na kuomba.
Aha. Katika ushirika, Aha.
Basi woga
Basi woga
uliingia kila mtu.
Kila mtu aliingia mwanini?
Woga.
Yaani woga ni nini? Woga wa Mungu ni kuchukia nini? Uovu. Nikamatia Actes des Apôtres chapitre 9 verset 31. Mwingine akamate Actes des Apôtres 19 17. Actes des Apôtres 9 31 na Actes des Apôtres 19 17. Yaani woga ya Mungu mkisomo cha kwanza. Esi unasikia eh? Unaona mama, nishafurahia kitu kimoja. Hichi kisomo. Hiki kisomo hapo. Nishafurahia kisomo hiki chetu hapa nichabie. Jo hapa kuketokea kitu kinaanza onekana wazi. Na mlozi akafika hapa tunaanza kumjua.
Amen.
Na mtu mwenye ataingia mzambi tunaanza kumuona. Na tunaanza kwambia hapa. Mtu anaweza enda fanyiria lakini ndio anashafanya nini? Na yeye sikie.
Amen.
Nyanja fete uno hivi. Siku nakwambia tu nyanja fete hivi. Nyanja fete hivi. Ce n'est pas pour rien tunakuwa nalala mkisomo. Tukilala mkisomo tukisema tu jina yako maombi ya nani? Ya fulani, ya fulani. Pale deja tie tuko naita deja Mungu alete habari za kila mtu mmoja mmoja. Ninajua gisi papa ale leo. Sasa somo jitaisha iko na neno yataniambia. Ninajua. Iko nayo. Eh? Iko nayo, ninajua. Ataniambia neno ya kuhusu kisomo. Papa leo itayarishe.
Amen.
Ninajua gisi huyu mtoto masiku siku nakuya mapepo zile zilikuwa mreklame zilikuwa deja zishamfikia. Inaomba tena tunamuombea huyu.
Kwa njia leo waje lala tena hapo. Eh? Bwana Yesu asifiwe. So hapa ninawaambia kweli, mtu anaweza kuwa anakuwa yuluyulu na bupomba. Wamasta, zambi. Zambi. Zambi, bupomba, bupomba. Eh? Oui, inasomeka nini Mathieu? Oui. Inasomeka nini?
Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 17.
Aha. 17. No. Matendo ya Mitume 9 verset 31. 9 31. Na mwingine Matendo ya Mitume 19 verset 17. Donc wakati unasikia verset deja ukamate ile. Eh? Oui, inasomeka nini?
Actes des Apôtres, chapitre 9, verset 31.
Aha. Chapitre 9 verset 31. Oui.
L'église était à paix dans toute la Judée,
Aseme. Dans toute la Judée l'église était en paix. Kanisa yote ilikuwa katika amani ndio.
la Galilée et la Samarie.
Aha.
S'édifia et marcha dans la crainte du Seigneur.
Walikuwa na biko najifunza wakionyana wakitembea katika oga wa nani?
Wa Mungu.
Wakitembea katika oga wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Comment ça fait-il? Mtoto wa hapo Mkristo hapa anakuambia kitu cha hichi kitakuua, kitakutesa, kitakutenga na mapenzi ya Mungu, wewe unafanya nini? Donc parole de Dieu tunaanza kwa naona ke mwenye nasema ni ule bo tena hivi bo tena ndio inakia sema tena ndio vile tena ndio vile. Donc tunaanza kwa tuko na kamata maneno ya Mungu sasa vitu moya hivi. Sikia nikwambie. Acha nikwambie mama papa. Tunaachaka vingine. Unaona mie nimekuwa nimeambia mwingine hapa asubuhi. Ninaacha vingine hapa. Mimi nikapenda sema chisoma ninaacha. Ninaenda biashara yangu, ninaenda tafuta mazero senge, mema nini. Mimi hapa ninajimaka tu. Uliza bibi yangu na mpaka nasi jana, depuis jana niko saisia si atia depuis jana ku 14 si hakuna. Jua vitu ya kisomo. Donc ninajima nitembee mu réalité, mu vérité. Sasa unaona ninakuya na neno, wewe usiseme useme ni kitu niko na kiaje sema hako. Mfanye angalisho na Mungu eh? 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 Ninaacha masikio yote, je laisse tout. Ninasema watu wajue kweli ya Mungu. Sasa unasikia iba wewe unaenda fanyere ria. Biblia inasema kanisa ya kwanza walitembea katika mafundisho ya wamitume, wakitembea, wakionyana, wakifundishwa na wakitembea katika woga wa nani? Wa Mungu. Woga wa Bwana ni nini? Kuchukia uovu.
Maovu.
1 Corinthiens chapitre 2 verset 3. 1 Corinthiens chapitre 2 Corinthiens chapitre. Donc 1 Corinthiens chapitre 2 verset 3, mwingine akamate 2 Corinthiens chapitre 7 verset 1. Nasema 2 Corinthiens chapitre 2 verset 3. Wa pili akamate 1 Corinthiens 2 Corinthiens chapitre 7 verset 1. Inasomeka nini?
2 Corinthiens, 1 Corinthiens,
2 Corinthiens chapitre
1 Corinthiens chapitre 2, verset 3.
verset 3. Aha.
Moi-même, j'étais auprès de vous dans un état de faiblesse,
J'étais auprès de vous, le Paulo kunasema. Nilikuwa kwenu katika hali ya udhaifu. Ile udhaifu yake sikia kama anaionyesha kama ilikuwa udhaifu wa namna gani ndio.
de crainte,
Haya unaona? Ile hali yake ya udhaifu ya Paulo sasa alifika kwenye Wakristo. Asema nilikuwa kwenye mko na niko muhali ya udhaifu. Ehe, ile hali ya udhaifu anasema de crainte, ile udhaifu yake ilikuwa ya oga na nini?
de crainte et de grand tremblement.
Ehe. Unasikia? Alikuwa kwenye Wakristo na iko mooga ya Mungu tena na iko kutetemeka. Anajua sijui yenye niko naambia watu Mungu na mtumishi wa Mungu mnani Andre kwenye mtaenda Mathieu Moise. Là vous allez prêcher. Sasa uko na ubiri watu wote biko na kuona hivi. Eh? Kama mtumishi hana mo crainte de Dieu. Kama huna moga ya Mungu ya Ukristo mwenye tunaabudu. Unasikia Paulo iko nasema dans la crainte, nilikuwa na faiblesse udhaifu nilikuwa nayo ni juu ya oga wa Mungu na katika kutetemeka vile alikuwa anakuta ke kwanza mkuwa na tukua na jiona tuko banani sie ndio tuitwe watumishi tuko na ubiri.
Njoo baite ke mama, kwa mfano mama Jafet, wewe yuko nani njoo ukue naja tuandone huyu. Ah, Yesu. Ifuna kuta kisi hiki kitu la kike nimepata ni kitu kia nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe mwimbaji unasimama hapa. Mfano, Bwana wa mabwana. Njoo unasimama hapa mbele ya watu. Uko na usizanie ile kuimba useme ni kawaida. Haiko kila mtu anapataka kile. Wewe imba naoga, ujue si Mungu amenipatia zawadi. Hii zawadi niichunge katika maneno ya Mungu. Uoga wa Mungu ni kuchukia uovu. Andiko ya pili, 2 Corinthiens 7:1. Inasomeka nini?
Inasomeka hivi: basi kwa kuwa tuna ahadi hizi mwa mapenzi, tujisafishe kwa uchafu wote.
Oui, basi kwa kuwa Mama jidite tutoke muba muchafu muchafu, hali ya hasira, hali ya mawivu, hali ya kutongana, hali ya wizi, hali ya matamaza mubaya, makiburi. Kuko watu wenye unaona mtu iko mupiko possédé kiburi, bana muhubiri iko anaenda fanyililia kiburi kama pepo kama shetani, wanakwambia neno iko unatoka hivyo. Sasa hapo chini mie mkasema mie kwa nywele zangu iwa ile siku naenda tia mara mwa model, mkasema kupandalo yangu iwa nenda vala mara mwa kale ka kale ka kale ka. Donc ni watu wenye wanalala kiburi, kiburi kama pepo. Au Biblia inasema mwenye kiburi Mungu ananyenyekeza kwa mwenye kiburi. Itafika siku Mungu anakunyenyekeza tu wewe kile kiburi yako pa. Ona, mimi naona pia watu. Si unaona? Wao wanataka useme mie pandalo hapana, mie pandalo hapana. Mungu yeye peke peke. Wewe ukisema vala pandalo ndio inakuwa kwa kadri ya bia. Unaona ile kadri yako, Mungu anaweza kamata ile kadri yako anakupiga chini pa. Kadri yako inakuwa sasa chapati donge, hautakuwa na forme hata kidogo. Mungu yuko matata. Tupati na waambia kweli, Dieu méchant.
Dieu méchant.
Amen.
Wazi, c'est la parole.
Tembea naoga, tosha vimuchafu. Uko mama murembo, Mungu anapenda tu ngali mwa hitano, sema ndakuwa naja tia tena uko najisumbua kunini? Ah, ndakuwa natia macha kama ndio machapati, kama ndio nani nani huku kama nini midomo wangu mama donge kama vitu vya huko donge watahi. Mama wanajitafuta kwa nini? Haleluya.
Amen.
Philippiens chapitre 2 verset 12. Na wewe kamate 1 Timothée chapitre 2 Timothée chapitre 2 verset 19. Andrea kamate Philippiens chapitre 2 verset 12. Yaani tutoshe mabuchafu wote. Ha? Est-ce que mnajua kisi kwa watu wengi? Bo, ni unaona hii somo ya leo nimeileta pour que tujue quand même chenye tu kwako. Sawa? Kumbe itwa mnye echo tuleko badi. Hatuchukiane me watu wanakuwa wanasaidiana waseme hata hii mtu anatembeaka hivi, eh? Tunaonyana sie wote. Tunaonyana sie wote. Ndio, inasomeka nini Andreo?
Asante, asante.
Oui.
Philippiens chapitre 2,
Verset 12.
Asante.
verset 12.
Oui.
Ainsi, mes bien-aimés, comme vous avez toujours obéi,
Ainsi mes bien-aimés, aseme ndugu, kama vile mnavyoheshimu, mnavyokuwa na heshima tu, eh?
travaillez à votre salut
Travaillez à votre salut, tumutumikie wokovu yenu.
avec crainte et tremblement.
Unasikia? Mutumikie, unaona? Mutumikie ile wokovu yenye Mungu amekupatia, umeokolewa. Sasa tembea nayo katika woga na kutetemeka. Na pale chini wanasema ni Kristo atakupatia ile nguvu.
Non seulement comme à ma présence,
Ehe. Hapana, Paulo anasema kuko watu wenye, Paulo anasema msikuwe na ile woga na kutetemeka wakati mnaniona. Kuko wakati unaona mtu anaona mtumishi anafuata, jambo papa, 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 kimya donge inakuwa kama mie niko Mungu ni sawa kuniita mo papa sawa. Mimi mwa sasa ya ule mwenye unaita mo papa, uko mbwa mwitu. Eh?
Unafataka shimama na wafazi wanakujua gisi uko mtu mubaya. Mais sasa mtumishi atakuya, papa, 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 ni sawa papa, asi papa. Kusema papa ni mzuri sikatale, lakini ule papa na absence ya papa, eske unakuwa kama unaheshimia Mungu? Paske Mungu iko fasi yote. Mungu haiko tu hapa kujisomo, eh? Toka hapa uende kwako, Mungu iko kuliko na kuona. Biblia inasema macho yako ni makali. Daudi akasema Psalm chapitre 7 verset 30 verset 7, anasema kwamba nitakimbia wapi? Nikienda kuzimu wewe huko, nikienda juu wewe huko, hata nijifiche wapi wewe huko, hata niende wapi wewe huko. Dada, unatoka hapo unaenda kwa hoteli, Mungu iko pale iko na kuona pia. Mama, unaona mama tu mavicho vicho vicho. Kaka unaona mavicho, Mungu iko na kuona bien. Mungu anakuona. Tena ona, sikia nikwambie, problem yako naijua, problem yako njoo hii. Problem yako ulishakaingia mchisomo cha nguvu cha Yesu. Yudeke umeenda vaa pa. Deja signal imefika chi chi chi. Deja kengele. Tutakwambia pa. Sasa tunakwambia. Sasa tunakwambia ujue gisi deja kengele ushapigiwa. Aseme wokovu yetu tuko nayo, tutembee na Yesu katika kutetemeka na woga ya Mungu. Oro woga wa Mungu ni kuchukia uovu wote. Kama sasa vile mnaweza fika kumai, unasema mimi usinizoee, mimi naenda kupiga na tunazienda hapa. Unaona mama gere. Mama Jafuta aligombana ule na mama kule ilikuwa gere gere. Ngume na mwingine anakamata chini kando pa. Na mbona alikuwa ni Mkristo. Woga ya Mungu iko wapi? Pale mu verset 13 ya mwile Philippiens chapitre 2 verset 12 à 13. Wanasema c'est Christ qui nous donne la capacité, le vouloir et le faire. Mais watu wanaona na taji ajililia anasema oh, mi Yesu ndio atanitia mwili nguvu. Ndio Yesu anakupatia ile nguvu. Mais sasa ingine inaandiko inasema hivi, Mode Corinthiens chapitre 13 verset 1, andiko inasema maana sisi tuko watendakazi pamoja na nani? Na Mungu. Manake Yesu kutupatia nguvu kuko sehemu yangu na sehemu ya nani? Asema tuko watendakazi pamoja naye. C'est ça le grand problème. Ndio maana anasema amie Mungu tu kama hanitie nguvu binamuona. Bo, yeye anakupatia nguvu parce que ile neno yake Kristo anakupatia ni nguvu zake. Sasa anasema uko mtendakazi pamoja na yeye. Donc yeye wote Mungu anafanya nini? Kazi. Yeye anakupatia nguvu na uko na sehemu yako. Mwenye iko na macho ya kuona dhambi ni nani? Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu anakupatia neno yake inakuwa roho yako. Dhambi ni nini? Inaua. Uovu ni kuchukia ubaya. Leo sio unatembea, si unaona nini dhambi? Mwenye iko na ile macho ni nani? Si ni wewe. Vile ile macho deja ni yako, wewe utajua kama anasema unafaa dhambi wala hapana. Ni yako, na ndio maana Mungu alikupatia ile dhambi. Na ndio maana Biblia inasema mwenye haki anaonaka uovu anakimbia mara moja. Anasema jina ya Yesu, ngojea vifo. Na pale chini wanasema tena utapata pigo, mapigo. Ukisema jina ya Yesu tena uko unaongeza kwa maovu, baraka, mapongo, uko unaongeza kwa mwizi. Ngojea fimbo ya Mungu dada. Dada, mama, Mungu atakupiga. Utapigiwa. Yule anayehitaji jina la Yesu aachane na uovu. Parce ukiendelea na uovu na uko unasema tena jina la Yesu, ngojea mapigo, ngojea fimbo. Fimbo ya Mungu iko kwa namna mbalimbali. Wa mama, wa papa, wa kaka, kama tumekia ndani ya Yesu, nikamatie 1 Pierre chapitre 1 verset 17. Na nani ukamate 1 Pierre chapitre 1 verset 17 André, na frère ukamate Tite chapitre 2 verset 11. Naona mafimbo za Mungu mama. Mie s'il vous plaît. Niko napenda niwaambie yenye tuko nacho hapa. Donc usikuwa anakuwa hapa na ujue venye tuko hapa. Sawa? S'il vous plaît.
Unaona nombre tumekuwa humu, wengine walishaendaenda. Mesikia nikwambie, kama tuko humu tunaenda jinsi Mungu anapenda, tutaona mkono ya Mungu. Haki ya Mungu, ninawaambia kweli. Kama kweli kweli tunashuka, tunanyenyekea, tunaogopa Mungu, tutaona mkono wa Mungu. 1 Pierre chapitre 1 verset 17 inasomeka nini? Petro wa kwanza. Petro wa kwanza chapitre 1 verset 17 inasomeka nini? 1 Pierre chapitre 1 verset 17 inasomeka nini? Ndiyo, inasomeka nini? Chapitre 1 verset 17, chap chap.
Pierre chapitre 1.
Verset 17. Petro wa kwanza chapitre 1 verset 17 inasomeka nini? Oui.
1 Pierre chapitre
Chapitre 1 verset 17. Inasomeka nini? Na ukamate Tite chapitre 2 verset 11. 1 Pierre chapitre 1 verset 17. Inasomeka nini?
1 Pierre chapitre 1 verset 17.
Oui.
Ainsi, vous évoquez comme Père.
Ainsi Unaona mama, sikia kisi Yesu anasema. Aseme ule mnayeita kama baba. Basi baba tuna baba mmoja na jina lake ni Yesu Kristo. Aseme ule mwenye tuko na kuwa naita mo baba, huyu mwenye tuko na kuwa naomba tunamuevoke comme père, ndio?
Ainsi vous évoquez comme Père celui qui juge selon l'œuvre de chacun.
Aseme ule mwenye tunaita kama baba, mwenye anakuwa na hukumu kila mtu selon matendo yake, ndio?
Sans exception de personne.
Sans exception de personne, eh?
Conduisez-vous avec crainte pendant le temps de votre pèlerinage.
Aseme ule mwenye tuko naita saa baba, ule mwenye haonake yeye sura ya mtu, sawa? Tutembee pamoja na tutembee naye katika oga mwa hii wakati yetu ya kukua hapa kudunia. Tutembee naye na nini? Tutembee naye na oga mwa hii wakati yetu ya kukua hapa kudunia, tutembee naye na oga. Ule mwenye tuko naita baba, Mungu Baba ni nani? Yesu Kristo. Tutembee naye na oga. Oga ni nini? Oga ni nini? Kuchukia nini?
Uovu.
Tite chapitre 2 verset 11.
Inasomeka hivi: Kwa sababu neema ya Mungu inayoleta wokovu.
Oui. Watu wanasema sisi tuko na neema, tuko na neema, tuko na neema. Tushapata wokovu ya milele. Ndio, hatukatai. Lakini sikia ile neema jinsi Yesu anasema, ndio.
Kwa sababu neema ya Mungu inayoleta wokovu kwa watu wote imeonekana,
Ndio. Imeonekana ile neema ya Mungu yenye Yesu amekuwa ametukufia msalabani, ametupatia uzima wa milele, imeonekana wazi. Lakini ile neema pia inatufundisha, ndio.
Ikitufundisha sisi,
Inatufundisha ile neema nini?
Kukataa ubaya,
Inatufundisha kukataa nini?
Ubaya, Ubaya, Ubaya.
Kukataa nini? Kukataa nini? Inatukataza bangi, inatukataza mapombe, inatukataza vile vituruturu vyote. Ile neema ya nani? Ya Yesu.
Yesu Kristo.
Neema ni nini? Tumepata kitu kia, tumepata grace. Tumepata neema kwa Mungu. Ametuokoa, ametupatia uzima wa nini?
Wa milele.
Sasa ile neema kwetu ni mwalimu.
Ndio.
Mungu ametupatia neema kwa bure, maana Biblia inasema tumeokolewa kwa nini?
Kwa neema.
Wokovu wetu ni kwa bure. Sasa ile neema yenye tumepata, Biblia inasema inatufundisha. Inatufundisha nini? Kukataa kila ubaya wote. Kila ubaya wote.
Wote.
Ndio ile neema. Ndio neema haiko kuambia sema nakupatia autorisation hapo, hapo umekuwa huru. Enda fanya tu ce que tu veux. No, ila haiko grâce. Grâce yenye Yesu ametuletea, ile mwenye nasema c'est un apôtre de Jésus. Ile neema inatufundisha kukatala ubaya wote.
Wote.
Neema ni kukatala ubaya Neema ni nini?
Wote.
Kukatala ubaya wote.
Urudilie, neema ni nini?
Kukataa ubaya wote.
Ile ndio neema. Na wakati unakatala ubaya wote, Pale ndio wanasema unatembea katika woga wa nini?
Wa Mungu.
Kwa sababu woga wa Mungu ni nini? Ni kuchukia uovu ama ubaya.
Uovu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amina.
Ile neema, eske mnakuta kisi tena neema? Kuishi neema watu hawaelewi mzuri. Neema ni kuchukia ubaya. Inatufundisha kuchukia ubaya wote, lakini tupende Yesu aliyetupenda.
Amina.
Na kama alitupenda, anasema tutembee na yeye, yeye aliye katika nuru na sisi tutembee naye katika nini? Nuru. Nuru ni nini? Nuru c'est l'intelligence. Maana Biblia inasema le crainte du Seigneur, woga wa Mungu ni mwanzo wa nini? Wa akili.
Kwa akili
Ile nuru ndio kukuwa na ile akili ya maneno Yesu anatufundisha.
la connaissance.
Ile connaissance, hey, kweshi neema ni ya hivi. Kweshi neema mtu ni kuchukia uovu wote. Kweshi uoga wa Mungu. Ile ndio akili iko anatupatia sisi watoto wa nani? Wa Mungu. Ile ndio nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Nikamatie 1 Thessaloniciens, namalizia pale. 2 Thessaloniciens chapitre 3 verset 3. De Wathesalonike wa pili sura 2 mstari wake wa pili. Nasomeka nini?
Inasomeka hivi: msifadhaishwe
Msifadhaishwe Aha.
upesi katika mawazo yenu.
Aseme tusifadhaike kisi mmesikia. Unaona wengine pengine deja sasa wanaanza sema ha ni ya iki kisoma mose chiko nguvu sitakuwa naambia tena wewe kisoma ha imekuwa mesha. Aseme usifadhaike roho yako. Yesu tuko nasema hapa ni kufaida yako.
Amen.
Ndio.
Msifadhaishwe upesi katika mawazo yenu, wala msihangaike kwa roho, wala kwa neno, wala kwa barua kama inavyotoka kwetu, ya kwamba siku ya Bwana imekwisha kufika.
Aha. Ndio. Aha. Wala kwa neno, Ehe. Aha. Ya kwamba Ndio.
Mtu asiwadanganye, mtu asiwadanganye ninyi kwa njia yoyote, maana siku ile haitakuja ila maasi ya yale yafike mbele, na mtu yule wa kuasi akafunuliwa, mwana wa uharibifu.
Mtu asidanganywe. Aha. Aha. Maana siku ile 2 Thessaloniciens chapitre 3 verset 3, en français inasomeka nini?
Yeye
2 Thessaloniciens chapitre 3 verset 3.
Ah, inasomeka nini?
Inasomeka hivi. Le Seigneur est fidèle
Le Seigneur est fidèle.
et le Seigneur est fidèle, il vous affermira
Il vous affermira
et vous préservera du malin.
Acha hata pale. Wanasema Yesu yeye ni mwaminifu. Niko natafuta pale neno mwaminifu. Mwikale Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Yesu anasema yeye ni mwaminifu. Kwa dada, kwa mama, kwa kaka. Biblia inasema, Yesu anasema mie niko mwaminifu, ni fidèle. Ukikamata tu woga wa Mungu, unaishi kama mtoto wa Mungu, unatembea gisi Yesu yuko na kuongoza. Acha maneno ya watu, tembea gisi Yesu anakuongoza. Mungu ni mwaminifu na kute ke kute hautakufaka na hauyaona mkono ya Mungu.
Amen.
Ukiogopa Mungu, unatembea na Mungu, tembea na yeye katika uga wake kwa neno yoyote yenye anakuongoza. Yeye ni mwaminifu, hata itikaka upate haya, utatokaka mdunia. Yesu na amekupanguza machozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Ndio maana kwa siku ya leo tuogope Mungu, ni kwa faida yetu. Yesu ndio baba yetu, tutembee naye, tuogope uovu, tuache uovu, tuchukie uovu, tutembee na Yesu katika neno lake lote. Mwabsasi ya watu wengine wote kule, wewe tembea na Yesu. Pengine wanataka kuta kwamba baba zao umekuwa yuma, wewe tembea, bakia na mshimamo, acha kutembea kulingana na mawazo ya watu wengine, na utaenda kuta kwamba Yesu atakuwa pamoja na wewe. Biblia inasema katika kanisa ya kwanza walidumu katika woga wa Mungu, na Mungu aliongeza kanisa siku kwa siku. Tukiendelea katika woga wa Mungu, wakati Mungu anatukuta kitu tuko watu wa kukameme tunashikamana, Ile tabia yetu itavutia na watu kwengine kwetu. Mungu abariki neno lake. Amina.
Amen.
Basi Mungu atubariki sote. Amina.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Shangilia, shangilia, chapa makofi ya bien.